Info Channel. Subscribe now.
Tumebahatika kwa mara ya kwanza kabisa kuongea na Zakia Peng kutoka China, ni mwakilishi kutoka idhaa ya Kiswahili ya Radio China ambayo inasikika vile vile Dar es Salaam, na sasa hivi mnaweka bureau pale Nairobi. Kwa nini sasa mnakuza sana wigo wenu huo wa CRI kuhakikisha mnavamia ama mnachukua mashabiki wengi Afrika Mashariki?
Ni muhimu kufanya kazi locally. Sio siku zote tunafanya kazi nyumbani. Ni lazima tuingize kwenye wenyeji. Ndio kwa kupitia njia hiyo tunaweza kuelewana vizuri zaidi.
Sawa sawa. Matumizi ya lugha ya Kiswahili. Mnaona Kiswahili ina umuhimu gani sana katika dunia hii na ina nguvu gani sana kwa bara la Afrika, kutokana na nyinyi mmeanza kuitumia hiyo Kiswahili na mnaniambia ni miaka takribani 50 na mmetumia lugha hiyo ya Kiswahili?
Kutokana na hesabu sasa Afrika Mashariki watu zaidi ya milioni 20 wanaongea lugha hiyo, na mawasiliano 200 na mawasiliano ya watu na watu pia biashara imeongezeka siku hadi siku kati ya nchi zetu mbili. Hivyo kweli lugha ni chombo, ni kueleza kueleza hadithi kwa kupitia lugha mnayofahamika, kwa njia mnayoeleweka, ndivyo tunaweza kusukuma maelewano na masikilizano baina ya watu wa nchi zetu mbili.
Sawa sawa. Takribani 55 miaka imepita Tanzania na China wameanzisha huo ushirikiano wa kidiplomasia. Umeona kuna umuhimu gani wa nchi hizi kuendelea kuwa na uhusiano huu?
Sisi tuna urafiki wa tangu zamani sana wa kijadi, na katika miaka mingi iliyopita tumekuwa na mafanikio makubwa ambayo yanawanufaisha watu. Hivyo kuendeleza na uhusiano wa kimkakati wa wenzi itatuletea manufaa kwa pande zetu zote mbili. Mnaona kutokana na baraza la FOCAC na pendekezo la njia moja, ukanda moja na njia moja, ushirikiano wa miradi mingi mikubwa yametekelezwa hatua kwa hatua. Hivyo nadhani sisi sote tunasonga mbele kwa ajili ya ile mustakabali wa pamoja, ustawi pamoja.
Lakini nyinyi mmeendelea sana. Ni nini ambacho kimesababisha nyinyi muwe mmepiga hatua sana ngazi ya kiuchumi na sekta nyingine?
Ushirikiano baina ya nchi zetu mbili naona sio tu mambo ya uchumi, bali pia elimu, matibabu, vingine.
Nazungumzia nyinyi mlivyoendelea sana. Ni nini ambacho kimesababisha muendelee sana, mpate maendeleo ya haraka kuliko sisi?
Hii ni juhudi za miaka mingi, sio dakika moja tunaweza kueleza kwa pande zote, lakini point one is kuchapa kazi. Point two, la pili ni uongozi unaoendelea endelevu, sera inayoendelea endelevu, ili tukusanye kwa pamoja, tufanye juhudi kwa lengo moja.
Kugusa sera ya endelevu. Kwa hiyo hata kiongozi huyu akianzisha sera, yule ambaye anafuata inabidi aanzie mwenzake, aendeleze mwenzake alipoishia pale. Hiyo ni silaha tosha katika kuhakikisha unaendelea kumbe.
Ni uongozi unaoendelea endelevu.
Sawa. Tunao ndugu zetu wengi sana wa Tanzania wanaosafiri kutoka Tanzania kuelekea China, wanafanya biashara. Swala la bidhaa bora nzuri, hili likoje? Wanasema mnazalisha bidhaa ambazo si bora sana, zenye kiwango cha chini kuja Afrika Mashariki, ama mnazalisha bora wenyewe wanashindwa, au Afrika ni kwa ajili ya bidhaa za chini, alafu Marekani kwa ajili ya bidhaa za juu, maana China ni wazalishaji wakubwa sana.
Hapa kwetu tunatengeneza bidhaa ya aina ya zenye sifa ya juu, sifa ya kati kati, zote zipo. Lakini nadhani hiyo sio tatizo la wafanyabiashara wa China tu, kwa sababu biashara ni pande mbili, sio pande mmoja tu inaamulia kujiamulia. Hivyo kama soko ipo wapi, soko inalingana na mahitaji ya ni aina bidhaa ya aina gani.
Kwa hiyo ni wafanyabiashara wenyewe wanachokinunua kule wanajua kabisa wateja wao wanatumia hiyo, ama kutokana na hela yao inabidi wachukulie biashara hiyo. Lakini nyinyi mnatengeneza bora pia, zipo nzuri.
Zote zipo, mfano Huawei, simu ya mkono Huawei, zote zipo. Hivyo pande zetu zote mbili tuna stahili kufanya juhudi.
Kiswahili wewe umejifunza wapi?
Nilifundishwa Kiswahili nchini China kwa miaka 4. Wakati nilipokuwa mwanafunzi wa chuo kikuu.
Na jina lako la Peng, lakini mwisho wake ukaitwa Zakia. Na maana ukifundishwa Kiswahili inabidi upewe jina la Kiswahili.
Ni mwalimu wangu Mtanzania alinipa jina hilo. Zakia. Niliambiwa maana ya jina hilo ni smart.
Okay.
Lakini naona furaha kubwa hapa Tanzania, nimeona Zakia wengi.
Umeonana nao Zakia?
Ndio, lakini jijini na Nairobi hakuna Zakia. I feel lonely.
Umeshakula? Pole sana. Usijali, tutakutana nao, watakuwepo tu huko vile vile. Umeshakula ugali? Ugali bamia hivi, umeshakula ugali bamia?
Bamia. Ugali nimekula.
Lakini bamia huja
Bamia, labda na sio tu ugali. Yeah.
inavutika hivi.
Ugali na ile sukuma.
Mawiki, matembele.
Yeah, sukuma. Ndio.
Unamjua Juma Sharobaro?
Yeye ni superstar hapa.
Star mkubwa sana Bongo, Mchina yule anaongea sana.
Mshabiki wa huyo bwana.
Umeshakutana naye?
Bado lakini baadaye.
Unaenda kukutana naye?
Ndio, ndio.
Zakia, shukrani sana.
Haya, asante sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe.